Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Ora, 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 boiboiyet Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Kitoben Adam osotiondenyi akole, ni ko banyek, ko banyekyuk, kobo choto kotonon kapchi. Kitoben Adam osotiondenyi akole, ni ko banyek, ko banyekyuk, kobo choto kotonon kapchi. Ora, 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 boiboiyet Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Ora, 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 boiboiyet Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Nguno kemi yu asikiwech kongoi akobo chapanichu chekatachech rani. Koberurok Jehova eng katuyeng'wong akoteswok chomyenyi nebunu kipsengwet. Nguno kemi yu asikiwech kongoi akobo chapanichu chekatachech rani. Koberurok Jehova eng katuyeng'wong akoteswok chomyenyi nebunu kipsengwet. Ora, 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 boiboiyet Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Ora, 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 boiboiyet Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Ora, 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 boiboiyet Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden. Katunisiet. Kitou Jehova eng kabungut nekibo Eden.
Kwa kipindi cha mwisho ya jioni, tunapojiandaa kwa kipindi ama vipindi vya usiku, ningependa sisi zote tusimame ili tuweze kuomba na tumkaribishe mchungaji. Mchungaji, karibu. Ninapoomba uwe karibu nami. Na tunaomba. Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunasema ni asante tena kwa wakati huu. Mungu wetu, tunakuita kwa sababu ya kipindi kingine ambayo mchungaji wako Innocent anapoenda kunena na wana wako. Mtumie awe chombo, bali maneno yote yatoke kwako. Sisi ambao tuko hapa Tuweze tukasikiliza ili iweze ikatujenga. Hata wale ambao wanasikia kule mbali uweze pia uwatembelee, na wenye wako njiani wakija waongoze wafike wakiwa salama. Tunakukaribisha sasa hivi hadi tutakapomaliza, katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Karibu mchungaji.
Nami vile vile kwa moyo mkunjufu na furaha za mbinguni ninachukua nafasi hii tena kuwasalimia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka kumshukuru sana, hata ingawa kuna baridi sana katika maeneo haya. Sasa kuna wakati nilikuwa pale mahali panaitwa Marimba. Marimba inapatikana katika sehemu za Meru kule Mount Kenya. Sikukumbana na baridi kama ile nimekumbana nayo hapa, lakini zaidi ya yote nisomee Timotheo wa pili 4 mstari wake wa pili. Second Timothy 4 verses 2. The Bible says, waraka wa pili wa Timotheo 4 mstari wake wa pili. Ningeomba muwe mnafungua Biblia kwa haraka, itakuwa ni bora zaidi. Tuko hapo?
Waraka wa kwanza wa Timotheo
Wa pili, wa pili.
Wa pili.
4 mstari wake wa pili. Maandiko inasema
Ile mstari wa pili inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao
lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa kidogo.
na wakati usiokufaa.
Kwa hivyo ni kumaanisha kuwe baridi, kuwe kunanyesha, koo lifungwe, lazima neno lihubiriwe, sababu Yesu amekubali. Kwa hivyo watu wa maeneo haya tunawakaribisha kwa lugha na sauti sio ya wanadamu, lakini ya wito wa Yesu Kristo mwenye alikufa kwa ajili ya wote.
Amina.
Anahitaji kila mmoja katika ukombozi huu. Ni ya kwamba usikubali kufungiwa nje. Nataka kushukuru ndugu yangu kwa ajili ya wimbo umeimba, nayoimba kuhusu Petero. Kwa hivyo ningetaka kuanzia katika huu wimbo nikijenga somo la siku ya leo. Andamana pamoja nami mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume 12 tukianza mstari wa 5. Ndio hapo ndio huo wimbo uliandaliwa kutoka. Tuone vile mtumishi wa Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu anatualika namna gani mimi na wewe katika uzima wa milele, anatupigania kwa jinsi gani tunapokumbwa na changamoto, tunapoingia kwa majaribu. Maandiko yanasemaje?
Inasema, basi Petro alikwenda gerezani,
Basi Petro alikwenda gerezani, nalo kanisa likamwombea kwa Mungu
nalo kanisa likamwombea kwa juhudi kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Kwa hivyo Petero, kulingana na mfalme, walikuwa wanatelekeza na kuwaua watume waliokuwa wakimtangaza Yesu Kristo wakati ule wa giza. Kwa hivyo akachukuliwa, sababu Sabato ilikuwa inaingia, aingishwe gerezani, akaongoja Sabato ikiisha aende kuuawa. Na ukumbuke ndugu yake Yakobo alikuwa ameuawa na watu walikuwa wameshangilia. Sasa na huyu akachukuliwa, ili ya kwamba anachukuliwa kwa uwanja, ukinyongwa watu wanashangilia kama vile mnashabikia wanariadha ama wanaocheza mpira ama furaha fulani, walikuwa wanashabikia. Lakini huyu yeye alipochukuliwa gerezani na akafungwa, kanisa lilikuwa linamwombea. Kwa hivyo ndio sababu tumekuja katika maeneo haya. Sio kwamba hatuna ukoo nanyi, sio kwamba nyinyi wana wetu, lakini tumekuja kuwaombea, tushiriki katika ombi ili ya kwamba watu wamezama ndani ya dhambi wakombolewe kupitia kwa jina la Yesu. Maandiko inaendelea kusemaje?
Amina. Ikazidi kusema hata wakati Herode alipopata kumtoa,
Hata wakati Herode aliyopata kumtoa,
usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
usiku ule ule, Petero alikuwa analala katikati ya maskari wanne.
Wawili.
Wawili.
Amefungwa minyororo miwili,
Amefungwa minyororo miwili,
walinzi mbele ya mlango wakiilinda gereza.
Walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika, mara msaidie maiki nyingine. Mara malaika, mara malaika,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Mara malaika. Kuna kitu umeruka hapa,
Ikasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
kuna kitu umeruka hapa. Anza vizuri kutoka nyuma.
Naanza nikisema hivi, hata wakati Herode alipopata kumtoa,
Hata wakati Herode aliyopata kumtoa,
usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
usiku ule ule Petero alikuwa analala katikati ya maskari wane, kwani alikuwa amefungwa na askari mmoja hapa pingu, mwingine hapa pingu, miguu amefungwa pingu, kuna askari mbele na kuna askari nyuma, wanamzingira kama kampas wakimchunga. Naendelea kusema sasa.
Ikasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Mara sasa malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
nuru ikamulika mle chumbani,
nuru ikamulika mule chumbani,
akampiga Petro ubavuni,
akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Kidogo kabla endelea, mtumishi wa Mungu, ni furaha iliyoje!
Na
Ni furaha ya namna gani? Wewe mwenye umefungwa katika giza ya ulevi, umefungwa katika giza ya usherati, umefungwa katika giza ya ushirikina, umefungwa katika giza ya kutusi na kutukanana, ya chuki na hofu zote, itakuwa namna gani ili kwamba upate usiku wa leo, masaa haya, Mungu ametuma malaika wake anakugusa katika bega lako na kukwambia, mwanangu umefunguliwa, mwanangu umekombolewa na unakaa huru. Ndugu wangu mpendwa, itakuwa ni furaha kwako mwanadamu kule mbinguni, kwa wazazi na kwa mke wako. Ndio sababu tunawaita nyinyi nyote muje hapa.
amina,
Hapa hatujakuja kuwafunza vile mnafanya uganga, hatujakuja kuwafunza vile mnatenda dhambi, isipokuwa tumekuja na wito moja: mkubali Yesu Kristo akuondoe katika dhambi, mkubali Yesu Kristo akupee uzima wa milele, mkubali Yesu Kristo akufungue katika zinaa zote, kwa sababu utakapompata huyu Yesu leo, dhambi ndani yako inakufa.
amina, amina, amina.
Utakapompata huyu Yesu leo, ugonjwa wako unapona. Utakapompata huyu Yesu leo, shida zote zinakuwa sasa ni kumbukumbu. Endelea kusoma.
Ikazidi kusema, malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako
Kisha akamwambia, jivike nguo yako
ukanifuate.
ukanifuate. Kwa hivyo itakuwa raha ya namna gani? Wewe mtu mwenye kustahili kukombolewa, wewe mtu mwenye kustahili kuwa kitu, lakini leo hii umekutana na Yesu. Yesu amekufuta machozi, Yesu amekupatia maisha mengine, anakuambia mwanangu, njoo nifuate. Sababu ukitembea katika barabara ya Yesu hautakuwa na majeraha. Ukitembea katika barabara ya Yesu hautajuta, isipokuwa utafurahia. Naendelea kusema,
Ikazidi kusema, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika,
ikazidi kusema, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ni kweli aliyofanya na malaika,
bali alidhani kwamba anaona maono.
bali alidhani kwamba anaona maana. Kuna kitu kingine nilipita mahali katika mtaa fulani, nikasikia watoto wakisema ni kama drama, ni kama video.
Kama
Wauliza nani anasema hivyo, DJ Afro.
Jafro
Yaani kuna kitu kingine ambacho huwezi kuamini kama kimekutendekea.
kweli
Unakumbuka, unajiangalia, kumbe nilikuwa nimefunga minyororo, sasa natembea huru.
uhuru
Siku nimekuwa nimefuliwa viatu, lakini sasa naona kwamba kuna viatu zangu. Nilikuwa ninachungwa na maaskari, na hao maaskari hawapo tena.
tena.
Kwa hivyo Yesu akikufungua, anakufungua kabisa. Ninafurahia kikundi hiki sana.
Amen.
Yesu alipowafungua kutoka katika mihadarati, akawafungua kutoka kukunywa, Sasa wanaimba kwa vishindo, wanashuhudia kwa vishindo bila uoga, wakimshuhudia Yesu Kristo.
Amina.
Ndio sababu tunaita wote walio katika kijiji hiki, wenye wamefungwa katika dhambi, wanawake kwa wanaume, watoto kwa watu wazima, mje wote mshuhudie, na Yesu atawaosha na damu yake, na kila mmoja atapona.
Amina.
Sasa ndio Mungu anatuambia jinsi hii. Nilikuwa naongezea katika wimbo wako. Nimemalizia katika wimbo hapo. Sasa nataka kuingia katika sehemu nyingine.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 6 tuanze mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza 6 tuanze mstari wake wa 18. Ndio sasa hapo ningetaka ujipige selfie wewe mwenyewe nami nijiangalie, nijichunguze, nione ni kitu gani ninastahili kufanya na nione ni wapi nimemkosea Mungu wangu.
Naanzia 17
Ukiona 17 ni bora zaidi, hakuna shida. Nilikuwa nataka kuanzia 18, ukiona 17 ni bora utaanzia hapo.
inasema hivi: lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye
Lakini asante kwanza, hiyo ni msingi mzuri sana. Yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hivyo kumaanisha sisi, ukisoma Mwanzo 1 fungu la 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kuonekana kwetu.
kwa mfano wetu sura yetu.
Kwa jinsi hiyo mtu akamuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Kwa hivyo tulifanywa na Bwana, na andiko limesema aliyefanywa na Bwana yeye na roho moja naye.
Na
Naendelea kusemaje?
ikazidi kusema, ikimbieni zinaa.
Sasa wale ambao wameumbwa na Bwana, walio na roho moja na Mungu, hawa lazima wanaagizwa waikimbie zinaa.
Kweli
Kwa hivyo Mungu anasema tuikimbie zinaa. Sio zinaa ya uzinzi tu, kuna zinaa za aina nyingi: zinaa ya matusi, zinaa ya chuki, zinaa ya hasira, zinaa ya kukunywa, zinaa ya kuiba, na hizo zingine utajihesabia zako. Hiyo yote Mungu amesema tuepuke. Kwa nini?
kila dhambi aitendayo mwanadamu
Kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake,
ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Na mbona Mungu anachukia zinaa inayotendwa juu ya mwili wa mwanadamu? Ni kwa nini? Wacha tuone mstari wa 19.
19 ikasema, hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Biblia inasemaje? Ni Wakorintho wa kwanza 6 tulianzia 17. Wakorintho wa kwanza 6 tukaanza 17. Nilikuwa nawakilisha. Endelea sasa kusoma 19.
19 ikasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Au sasa sababu kuu, sababu kubwa Mungu anakuita wewe, Mungu ananiita mimi, ili ya kwamba tuepuke zinaa, ni kwa sababu hii miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu.
Ni hekalu Roho Mtakatifu.
Sasa ikiwa ni hekalu takatifu la Mungu, halitakubali vitu ambavyo sio vitakatifu viingie katika hekalu takatifu, vitu ambavyo havijatakaswa viingie katika hekalu takatifu.
Amina.
Ndio sababu anasema hii miili ni hekalu ya Mungu. Endelea kusoma.
Ikazidi kusema, aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu.
Sasa Roho wa Mungu, kuna anza vizuri, ndio italeta meaning yake vizuri.
Inaanza ikisema hivi, au hamjui ya kuwa miili yenu
Au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa hivyo ndugu wapendwa, huu mwili niliyoko nayo saizi najivunia, mwili uko figure 8, pengine nikijiona jinsi hiyo, haya sio mali yangu, nimeazimwa. Kuna mwenyewe ambaye ni Mungu. Kwa hivyo kabla nitende jambo lolote katika huu mwili, ni lazima nimjulishe mwenyewe, ni lazima nimuulize mwenyewe. Akinikubalia ili ya kwamba huu mwili nitende kile ninataka, ndipo anipatie nafasi. Endelea kusoma.
Ikazidi kusema hivi, samahani, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hivyo ndugu mpendwa unaotusikiza katika jioni ya leo, Kile Mungu anatushauri, kile Mungu anahitaji tufanye, ni wewe na mimi tumtukuze Mungu katika miili yetu. Ikiwa amekupatia mwili ulio na nguvu ya kukimbia, kimbia kwa kuambia watu neno. Ikiwa amekupatia mwili ulio na uwezo wa kupendeza, wacha upendeze watu katika kuimba na uvute watu wengi katika Yesu, lakini sio kwa usherati, sio kwa kukunywa, sio kwa kuharibu. Mungu anasema namna gani katika Warumi 12 mstari wa kwanza? Warumi 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje? Na hizi vitu naomba mtengeneze mara moja, mwachane nazo.
Kitabu ni cha Warumi
12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema
12 mstari wa kwanza, pumzi ya Mungu inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo hii miili yetu tumepewa sio kwa kuiharibu, sio kwa kutenda maovu, isipokuwa tumepewa kwa kumtukuza Mungu, ndiyo dhabihu yetu iwe ya maana. Kwa hivyo sasa wacha tuchunguze wazazi wetu wa zamani walipokataa kuitunza hii miili, ni kitu gani ilizaa? Mwanzo 9 mstari wa 20 mpaka 26 pale. Mwanzo 9.
Mwanzo 9.
Mwanzo 9 mstari wa 20.
9
Tuone ya kwamba wale wazazi wetu wa kwanza walipoenda wakasahau kuitunza hii miili, walipewa mtukuze Mungu, ndio dhabihu ikubalike. Ni kitu gani kilitendeka? Mwanzo 9:20.
9 mstari 20 ikasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Hamu
Kidogo hapo tumegundua akaanza kupanda mizabibu,
Nuhu mizabibu na akanywa divai, akalewa, akawa uchi.
akanywa divai, akawa uchi, akalewa, akawa uchi katika hema lake.
Na
Nataka uweke kidole hapo. Sasa hii uchi, divai inafanya mtu, inamfua nguo, unakuwa uchi mbele ya watu. Ukiwa uchi na kwa mtu aibu. Ni kwa nini? Kwa sababu ukiwa mlevi, kama sasa nilikuwa napita pale, nikienda kupiga simu pale, nikaona mama mwingine pale kwa barabara tu ameinua nguo katikati ya barabara, ananisaidia hapa saa 10 nikisimama hapa. Ni nini? Ulevi. Inaondoa mawazo yako, huwezi ukaelewa ni kitu gani inaendelea. Sio yeye mbaya, ni vile ametumia mwili huu jinsi isiyofaa. Na sasa uji ni dhambi ama sio dhambi? Mwanzo 3 mstari wake wa 10. Ujue kwamba anachenga hiyo hoja, ndio urudi uanzie penye uliachia. Mwanzo inasemaje?
3 mstari wa 10 Mwanzo akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa hivyo uchi ni dhambi, uchi ni aibu, uchi hauna heshima. Sasa huyu Adamu na Hawa walipokuwa wamefuliwa, Mungu amewavika nguo, lakini walipotenda dhambi wakagundua walikuwa uchi, walijificha wasionekane. Kwa hivyo uchi, sasa rudi katika ile Mwanzo 9, uendelee penye ilikuwa.
Naam.
Tumeona sasa Nuhu amekuwa uchi ndani ya hema. Kitu gani kinatokea?
Hamu baba wa Kanaani
Ahamu baba wa Kanaani
akauona uchi wa baba yake,
akauona uchi wa baba yake. Kwa hivyo Ham alikuwa ni mtoto wa Nuhu, akaona uchi wa baba yake, na kulingana na sheria wakati ule ili kukuwa vema mtoto kuutazama uchi wa baba. Lakini ni kitu gani ilisababisha? Ni pombe. Endelea kusoma.
akawaeleza ndugu zake wawili
Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafethi, wakatoa vazi,
waliokuwa nje, Shem na Yafethi, wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani,
wakalitanda Mwao.
Mwao Wote wawili wakaenda kinyumenyume,
Wote wawili wakaenda kinyume ili wasiuangalie uchi wa baba yao,
wakaufunika uchi wa baba yao,
wakaufunika uchi wa baba yao,
na nyuso zao zilielekea nyuma.
Na nyuso zao zilielekea nyuma. Kwa hivyo sasa wao hawakutazama uchi wa baba yao kwa sababu ni aibu, kwa sababu amekunywa pombe, sasa hajielewi. Kwa sababu ya heshima ya mzazi wakamfunika. Wengine wasiendelee kuona uchi, wasichana wasikuja mpata akiwa uchi. Kama sasa tazama wewe, wakati umelewa unaanza kujisaidia haja ndogo mbele ya wasichana wako, mbele ya watu wa heshima, hata mbele ya mama mkwe. Sio wewe mbaya, ni kupuuzia mambo ya pombe imekuletea mambo hayo. Kwa hivyo ndugu wapendwa, pombe ni aibu, pombe ina heshima, wachane nayo na uokoke. Naendelea kusemaje?
Ikazidi kusema, Nuhu akarefuka
Nuhu akarefuka katika urefu wake,
katika urefu wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Akajua mwana wake mdogo aliyomtendea. Ningeomba mtu awakishe hiyo stima ya hii pipe hapa.
Akasema,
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 ungewaisha hii kubwa ndio ingekuwa mzuri, ilete mwanga. Akasema, sawa, asante. Sasa endelea. Akasema,
akasema, na alaaniwe Kanaani.
Na alaaniwe Kanaani. Kwa hivyo huyu Nuhu hakukuwa amefahamu ya kwamba mwanawe ameona uchi wake, lakini wenye waliomfunika walimwelezea. Sasa mzee ndiyo akamlaani mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Kanaani. Tuendelee kusoma.
Ikazidi kusema, atakuwa mtumwa basi kwa ndugu zake.
Atakuwa mtumwa basi kwa ndugu zake. Umefika 26?
Ndo nafika hapo.
Tuendelee.
Samahani.
Mungu akusaidie na uelekee vizuri.
Mstari wa 26 ikasema, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
na Kanaani awe mtumwa wake.
Na Kanaani awe mtumwa wake.
Mungu akamnafishisha Yafethi.
Alafu umemaliza?
Naam.
Sasa kilichoko ni kwamba ukiuona uchi wa baba yako ama wa mama yako anaweza akakulaani, sababu ni hatia. Lakini kilichosababisha huyu Nuhu asingelewa, mtoto angeona uchi wake. Kwa hivyo pombe imeleta laana katika familia. Kanaani amelaaniwa. Ni kwa nini huyu Nuhu akamlaani na ikashika? Kitabu Methali 18 mstari wake 21. Methali 18 mstari wa 21. Na ulikuwa wapi siku zingine nimekuwa nikisumbuka mtu wa kunisomea? Umefanya makosa sana, asante leo umekuja.
Methali 18:21.
Maandiko inasemaje?
Mauti na uzima
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao Watakula matunda yake. Kwa hivyo mpendwa, usije ukakunywa pombe ikasababishe ukatamke maneno ya laana, ukatoe sauti ya laana kwa watoto wako, kwa wajukuu, kwa mke wako, kwa majirani. Ukitamka watalaaniwa. Kwa hivyo ndio Mungu anasema watu waepukane na mambo yataharibu akili zao, watende mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Je, Mungu anakubali ama anafurahishwa ya kwamba tulaani ama anasemaje? Kitabu kinaitwa na Yakobo 3 mstari wa 9 na wa 10. Yakobo, the book of James. Niko katika Waebrania mbele.
3.
Anza mstari wa 9 na wa 10. Inasemaje?
Ikasema hivi, kwa huo twamhimidi Mungu.
Yaani kwa huo ulimi ama kinywa twamhimidi Mungu.
Wacha nianze na mstari wa 8.
Anza, itakuwa vyema zaidi.
Bali ulimi hakuna
Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga.
awezaye kuufunga, Ni uovu usiotulia,
Ni uovu usiotulia,
umejaa sumu iletayo mauti.
Umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hivyo ndugu mpendwa, lazima tutunze ndimi zetu, tutunze vinywa zetu, Kile tunatamka kwa watu wengine. Ndio naona tukisimama katika mambari ya matakatifu, hatutaki kutamka jambo la laana, sababu tukilitamka hiyo laana itakuandama. Ndio sababu naona hata wenye wanakuja hapa wakiwa hali walivyo, tunawapembeleza, tunanenea mazuri, ili kwamba Roho wa Mungu akawaoshe na wao akawarejeza nyumbani, kama vile tulikuwa wabaya akaturejeza. Sasa tunainua jina lake. Endelea kusema,
Amina. Na kwa huo twamhimidi Mungu
kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu,
Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu
na kwa huo twawalaani wanadamu
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana.
Katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo, ndugu wapendwa, kwa sababu ya pombe. Mtu akilewa anatamka jambo lolote, anatamka neno lolote. Naenda kukutana na mtu mwenye amelewa, hawezi jua kama hapo katika kwa mkutano, hawezi jua kwa watu wako hapo ni waheshima. Yeye anatamka vile anaona, yaani hata ile mambo istahili kutamkwa mbele ya watu, yeye anatamka tu. Unapata kwamba ni mzee wa miaka 80 sababu amenunua pombe na kijana wa miaka 20. Huyu kijana anambeba mzee kama mtoto wa miaka 2, na hapo mzee anakubali tu sababu amepewa pombe. Kwa hivyo pombe ni sumu na ni hatia, na Mungu amekataa. Tumeona Nuhu kilichotendeka. Wacha tumuone Ruth ni kitu gani kilitendeka. Mwanzo 19 mstari wa 40 kuendelea.
Mwanzo 19
Tukianza mstari wake wa 40 kuendelea. Haifiki? Hebu anza 14. Mbona nimesahau hiyo?
14 14 inasema, Lutu akatoka akisema na wakweze waliowapasa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana ata
Hebu anza 24, kuna kitu nataka hapo.
24. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akauangusha.
Hebu soma 26, kuna point itakuja vizuri, kuna point nataka hapo. Hebu soma penye amepewa pombe, ameleweshwa pombe na wasichana wake. Teremka hapo, utapata hiyo point penye iko. Hakuna mwenye ameona hapa, mwambie fungu ni gani. Inapatikana hapo hapo tu.
Mstari wake ni 33.
Anza hiyo sasa.
Wacha nianze na 32. Haya, tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye.
Haya. Tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale na hao wanaosema ni akina nani? Hebu anza mstari wa 30.
Binti zake.
Anza mstari wa 30.
30 ikasema, Lutu akapanda kutoka Soari,
Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani,
akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye.
na binti zake wawili pamoja na. Ukumbuke sio watoto wa wenye alikuwa anachunga ama analinda. He was not the guardian to those spring, but those are the children, the blood of his own, kutoka mwili wake, uzao wake, binti zake wawili.
Wazaliwa wake.
Ndiye anasema, akasema
Akasema na binti zake wawili pamoja naye,
binti zake wawili pamoja naye,
kwa sababu aliogopa
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
kukaa katika Zoari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mme katika nchi
katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yetu.
atuingilie kama iliyo desturi ya dunia yetu.
Ya dunia yetu.
Yaani watakayefanya, nataka nitumie lugha watakayeelewa, watakayefanya mapenzi naye ili kwamba wazae, sababu mwanamke hawezi kuzaa pasipo mwanamume na mwanamume hawezi kuzalisha pasipo mwanamke. Kwa hivyo lazima wawili wakutane ili wazae. Sasa hawa wakaona sababu wengine wameangamizwa na tuko katika pango, hatutapata mwanamume, kizazi kiendelee. Ndio wakafanyaje?
Haya, Na tumnyweshe baba yetu mvinyo.
Kwa hivyo ni kitu gani walimnywesha?
Mvinyo.
Ni kitu gani walimnywesha?
Mvinyo.
Kwa jina lingine inaitwaje?
Kileo.
Jina lingine na kuelewa.
Pombe.
Inaitwaje? Kitu gani walimnywesha?
Pombe.
Kitu gani walimnywesha?
Kileo.
Akina nani?
Binti zake.
Wasichana wananywesha baba yao ili ya kwamba wafanye nini sasa? Endelea.
Ikasema, tukalale naye.
Tukalale naye. Kwa hivyo wakanywesha baba yao pombe, alipolewa wakalala naye. Kwa nini sasa baba akakubali kulala nao? Waefeso 4 fungu la 11. Hosea 4 fungu la 11, ukijua penye umeachia sababu tutaendelea. Inasemaje?
Hosea 4:11 ikasema, uzinzi na divai.
Uzinzi na divai, yaani uzinzi ni kitendo cha kuenda na mwanamke ambaye sio mke wako, ama cha kuenda na mwanamume ambaye sio mume wako. Sasa maandiko inasema uzinzi na divai, na divai mpya
Na divai mpya, huondoa fahamu za wanadamu.
Huondoa fahamu za mwanadamu. Kwa hivyo sasa mtu anaitwa Ruth alipewa pombe, akanyweshwa pombe na wasichana wake, akapoteza akili, akapoteza maarifa, akafanya mapenzi na wana wake, wakazaa wana waliotengeneza nchi zilizolaaniwa, the Amorites, the Moabites, zilizolaaniwa. Kwa hivyo ndio sababu hata kwa kijiji chenu hapa nina uhakika, sababu napata mama mzazi wanatembea na mtoto wake mvulana kwenda penye pombe inauzwa, wanakunywa gilasi ya kwanza, gilasi ya pili, gilasi ya tatu. Mama analewa zaidi kuliko mvulana, wanamalizia ndani ya kichaka, wanazaa mtoto mwenye ni kama umbwa. Sasa huyo mtoto anaishi wache, mimi nitamuita huyu mama na huyu nimuite ndugu, ama itakuwaje? Haya matendo yanatendeka sana kwetu Luyani. Sijui kama unajua ile inaitwa magola. Unajua hiyo? Hebu kuja ueleze maana yake magola. Mbona utaogopa kueleza? Ueleze hiyo mila ni gani? Hiyo mila ni kumaanisha pale Luyani, ikiwa mimi ndiye kijana mkubwa, baba ako na wake wawili, baba amekufa, mimi kijana mkubwa siwezi oa, nitamchukua mke mdogo wa baba tuzae naye.
Hiyo ni laana kubwa sana.
Hiyo ni mila gani kubwa? Sina mnani anajua hiyo? Naitwa magola. Ndio sababu wacha nikinenee hii. Mtu anaitwa Mikael kijana wa Mali. Mama yake, baba yake alipolala, baba yake alikuwa na mke mdogo. Sasa ndio akamwingilia, wakazaa mtu anaitwa Eugene Wamalwa. Ndio sababu anafanana. Kwa hivyo yule ni ndugu yake, tena baba yake. Tembea katika mila utaelewa uzuri. Kuna Mluhya mwenzangu hapo. Naitwa Magolai. Sasa hii ndio walitenda. Mungu akasema ni laana kwa sababu ya pombe, machukizo mbaya sana.
kabisa,
Hiyo sasa, ndugu, tunawaambia hakika pombe ni mbaya. Hata ujaribu kuirembesha, ujaribu kusema nini, inabaki kuwa sumu na inabaki kuwa hatia. Mama Esther umeshangaa. Hiyo hata tumekaa na wewe miaka mingi sasa hivi kuambia hivi. Asante, umesikia leo. Msomee kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 3.
Hesabu
6 mstari wa 3. Maandiko inasemaje?
Mstari wa 3, pumzi ya Mungu inasema, atajitenga na divai,
Atajitenga na divai na vileo,
na vileo, hata kunywa siku ya divai.
Hata kunywa, hebu soma vizuri.
Samahani, hata kunywa siki ya divai,
Hata kunywa siki ya divai,
wala siki ya kileo,
wala siki ya kileo,
wala asinywe maji yoyote,
wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu
ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka,
mbichi wala zilizokauka. Huyo ni Mungu alikuwa anaonya wana wake wasinywe divai wala zabibu mbichi. Kwa hivyo ndio tunakuonya na wewe leo, ndugu mpendwa, tunataka kurudia sauti hiyo hiyo. Ukitaka familia yako iendelee, ukitaka usivae matambara, ukitaka watoto wasome, ukitaka Mungu akupende, ukitaka mambo yote iwe sawa, wachana na pombe.
Amina.
Pombe ni sumu.
Inaua kuliko upanga ukatao kuwili. Kumbukumbu la Torati 20:21. Kumbukumbu la Torati 20:21. Haya mambo tunayanena kwa machozi, lakini nikinena hivi najua ndani ya hiki kichaka wengine hapo wanaendelea na kufanya uzinzi na madada zao na mamama zao kwa kichaka. Wengine wanaendelea kukunywa wakisema watu hawajui kitu wanasema, lakini nataka nikwambie hii sauti utakapoisikia utajua ya kwamba Yesu ni Bwana na shetani ni pumbavu. Na ukikaadi, ilikuwa Kumbukumbu 20:21.
Kumbukumbu la Torati 20:21 haifiki.
Deuteronomy, haifiki?
Naam.
Kumbukumbu la Torati 20:21, mbona haifiki?
20:21 haifiki.
20:21, mbona haijafika hiyo? Hiyo fungu mbona nimesahau? Hebu soma 21:20.
21:20. Pumzi ya Mungu inasema, wawaambie wazee wa mji wake,
Hiyo sasa. Uwaambie wazee wa mji wake,
huyu mwana wetu ni mkaidi,
huyu mwana wetu mkaidi, mshupavu,
mshupavu, hasikii sauti yetu,
hasikii sauti yetu,
ni mwasherati, tena ni mlevi,
ni mwasherati, tena ni mlevi. Kwa hivyo ni kumaanisha ulevi na usherati wanakula katika meza moja, wanalala katika nyumba moja, wanatembea katika barabara moja.
pamoja na ukaidi.
Ana ukaidi. Hata ukiuliza wenzetu wenye wako hapa walipokuwa walevi kabla waokoke, kama mimi nilipokuwa mlevi kabla niokoke. Ninakumbuka wakati moja nikienda katika Omega Disco nikakunywa Guinness 29 mpaka sikuwa nimechelewa. Sasa nikiwa ndani ya baa, kuingia ndani ya choo, mwanamke mwenye nilikutana naye na tukafanya vile tulifanya, kesho yake kumwangalia nikinyangalika hata unahisi kutapika. Kwa hivyo unajua wenye wako hapa, ikiwa watafungua roho, lazima walilala kwa vichaka, na akitazama huyu mtu sahizi ni kama waya ya stima ama ni kijiti ya kiberiti. Unashangaa, unataka kulia. Ndio sababu wengine kuwanenea wakikumbuka mtu anatiririka na machozi. Ndugu mpendwa, kabla ukutane na upanga wa mauti, ondoka katika kileo.
Ondoka.
Wewe mwenye unayeuza, kabla hujapata laana, ondoka, wachana hiyo biashara.
Wacha.
Tuite na tumwage na Mungu akukomboe.
Amina.
Na wewe area chief ukiwa huko, kama wengine nilienda nikapata mahali tu mwezi wa tatu nikamwaga pombe. Napata area chief anakuja ananiambia nanifuta kazi, sababu nilitangaza mpaka kwa redio. Kwa sababu hapo ndiye alikuwa anaenda anapewa 2000 kwa mwezi. Watu wa Bwana wa Mungu wanaendelea kukufa. Wengine wanapata ni maaskari, baadaye ya kukuja wamwage pombe anapewa 3000, anaenda kulisha mke wake na watoto. Ndio sababu unaona askari anajipiga risasi, anaua watoto na mwanamke. Sio mbaya, ni laana ile. Mama mwenye pesa yake imeishia kwa pombe na askari anajifurahisha naye. Sasa anagonga kwa nyumba akilia machozi, fulani ameninyang'anya. Ndio sababu mmepata laana. Lakini mkiacha leo, muinue mikono, damu ya Yesu iko pale pale na upendo wake atakuosha na kupeleka nyumbani.
Amen.
Methali 4:17.
Methali 4
17. Na nilisema kuwa na swali, kuja hapa utetee hiyo kileo, uone kama utakuwa na fungu. Maandiko yanasemaje?
Inasema, maana wao hula mkate
Maana wao hula mkate wa uovu,
wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri.
nao hunywa divai ya jeuri. Kwa hivyo watu hula mkate, wale wenye wanauza pombe wanakula mkate wa uovu na wapata nini ya jeuri?
Divai.
Divai ya jeuri. Kwa hivyo wewe unafurahia na mwingine analia, machozi yale yakiingia katika nyumba yako, hautasimama. Utapata mambo yenye hukustahili kupata. Kila ufanye, kimbia mapema kabla mlango hujafungwa, kama vile wenzetu wamekimbia, na utapokea uzima wa milele.
Amen.
Isaya 15 mstari wa 11 mpaka 13.
Isaia 5.
11 mpaka 13. Kwa hivyo wanaouza pombe wameshalaniwa tayari. Maandiko yanasemaje?
Ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Ole wao waamkao asubuhi na mapema.
Wapate kutafuta kileo.
Wapate kutafuta kileo. Njoo hapa ndugu John, ndugu Ismail. Njoo. Endelea kusoma ile fungu.
Ikazidi kusema,
Sababu tulipokuwa mahali fulani kuna mambo ndugu alisimulia. Hebu sema ulikuwa unaamka saa ngapi?
Hello, nilikuwa naamkanga asubuhi.
Hata ongea kinani ndio watasikia.
Okay, kicham ang'ete karon.
Tazama kwa kamera.
Kitambo alikuwa anaamka asubuhi.
Wacha ongea wasikie hiyo.
Karon kabisa. Atil orit yo kole anyo abakaming'eny ayat icheket. Angachamu beek chu, acha mayu ale kalabat kore botoboto. Sasa yundo ale ngomaya chuto, ngulolong'en. Atebu tawe kasi acha inye saa 5. Kemutan kasi anyo atinye shida. Talet ale anyalili motinye ne awe kurgat. Made amene ole made atiibwo. Abolchi kendi amache chakula saa hizi kiitet biik tulipata tabu. Lakini kwa saa hizi Mungu ni mwema.
Ati
Wenzangu wa Rungubet, tafadhalini tukimbilie kwa Yesu.
huyu anasema
Pale penye muko hakuna amani hapo.
akienda asubuhi sana akaonja ingine, akaona ni maji, akaenda nyumba ingine akasema hii inashika, akakaa hapo mpaka saa 5.
Mfunje hii minyororo ya shetani yenye wafunga, kimbilieni kwa Yesu. Tafadhalini asanteni. Amen.
Kufika nyumbani alikuwa na njaa, akapigia kelele mama yake
Mimi nabatizwa on Saturday na mimi saa hizi Ishmael Mugewa ule mlevi, mimi ni mtu mpya.
kwa sababu hakuna kitu ya kula.
Amen. Naona wengine wanasema ati nitarudi. Goodbye Rungubet. Asanteni.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Huyu ni mmoja Mungu amekomboa kutoka kwenye minyororo.
Naam.
Analia ya kwamba kwa sababu ya pombe mke akakimbia na watoto. Anatengeneza pesa zote, watu wa pombe wanamaliza. Yeye hakununua hata kiatu, lakini tunaamini kuanzia leo akipanda kutoka majini, na usiku wa leo nitafunza faida ya ubatizo.
Amina.
Utaona vile ataenda kubarikiwa na Mungu. Sasa endelea kusoma ndugu yangu.
Amina. Ikazidi kusema, ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Ikazidi kusema, ole wao waamkao asubuhi na mapema
wapate kufuata kileo,
wapate kufuata kileo,
wakishinda sana hata usiku wa manane
wakishinda sana hata usiku wa manane
mpaka mvinyo imewaweka kama moto ndani yao.
mpaka mvinyo imewaweka kama moto ndani yao. Endelea kusoma mpaka 13.
12 ikasema, na kinubi na zeze na matawi na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao.
Na kinubi na zeze na matawi na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao. Tazama, ukienda ni kama ni vyumba hivi vya kujifurahisha, penye wanauza Kenya Candy, yani KC inaitwa siku hizi, penye wanauza Pilsner, wanauza Tusker, wanauza vile masiita zote hizo Smirnoff, Johnnie Walker. Ukienda pale, kitu cha kwanza unapatana nayo ni muziki wa sauti ya juu kuliko hizi vyombo. Kitu kingine unakutana pale ni butcher, na ukilewa kuna chumba cha kustarehe cha kulala. Kwa hivyo sasa ukilewa hapa, malaya anakunyang'anya pesa ukiwa ndani ya rochi, ukienda nyumbani hata nguo ya ndani huna. Endelea kusoma.
Ikazidi kusema, lakini hawaangalii kazi ya Bwana wala
Lakini hawaangalii kazi ya Bwana
hakuyafikiria matendo ya mikono yake.
wala kuyafikiria matendo ya mikono yake. Sasa umefanya kazi ngumu, labda ni kibarua ya ujenzi, labda ni kibarua ya kuendesha pikipiki, labda ni kibarua ya kubeba mizigo, labda ni kibarua ya kulima shambani, labda ni kibarua umeajiriwa kwa mwezi, lakini ukipata within 4 hours hiyo pesa yote imeisha. Laana mbaya. Endelea kusoma.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Kwa sababu hiyo watu wa Mungu wamechukuliwa mateka, wamefungwa katika vyumba vya vileo. Hata ukienda saizi wenye wanapika, unapata mama mwenye mwili mkubwa na wasichana wake wako hapo, amezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa nne. Ukimuuliza baba yake hajui, sababu alikuwa amezaa akilewa. Huyu mama hataheshimu baba yake, bwanake, anafanya mapenzi na kila mmoja tu ako na pesa. Sasa wakifanya mambo hayo, wana wa Mungu wamefungwa katika hizo vyumba. Watoto wadogo hawaendi shule, wamefungwa katika hizo vyumba. Ndio Mungu anasema usipowafungua umelaaniwa. Endelea kusemaje?
Ikazidi kusema na watu samahani, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Kwa mwangaza.
Kwa hivyo
Ambia Pastor Sunday.
Wengi wana njaa na wanaona kiu sana. Hapo ni sawa? Sawa. Sasa hebu soma, tumeona vile wana wa Mungu wamefungwa katika laana na wauza pombe. Kwa hivyo nyinyi ndio mmelaaniwa zaidi kuliko hao wengine. Soma mstari wa 22 hapo hapo. Isaya 5:22.
22 ikasema, ole wao waliao,
Ole wao waliao,
hodari kunywea kileo,
hodari kunywa kileo
chenye nguvu, watu waume wenye nguvu,
chenye nguvu, watu waume wenye nguvu,
kuchanganya vileo.
Kuchanganya vileo. Waangalia wanaume wenye nguvu, mwenye ako na nguvu ya kubeba hata simiti 4, anachanganya vileo, nachanganya chang'aa, nachanganya busaa, nachanganya kangara, unachanganya yote mpaka kubeli kwa mdomo. Sasa unakuwa pumbavu na mwe mtu mwenye kuna tumbo kubwa tu mpaka unashindwa kutembea, ukianguka kwa mtaro unashindwa kubeba. Natafuta wheelbarrow na kubeba. Sasa hiyo ni shida. Isaya 19:14. Umeenda wapi tena? Haijakuja kusoma kwanza, hii ni kidogo. Si mwingine akimbia atoe, hao wanafanya nini akina Ismaili hapa? Wewe endelea na hii. 19:14. Najua tunataka kuwasindilia hii maneno mpaka Mungu awasaidie waokoke. Hiyo ndio tulikuwa nayo, tukasindiliwa, tukasindiliwa, sasa tuko hapa tunahubiri.
Isaia 9
19 mstari wa 14.
19 mstari wake ni wa 14.
Maandiko yanasemaje?
Inasema hivi: Yeye Bwana ametia roho ya ushupavu
Yeye Bwana ametia roho ya ushupavu
katika moyo wa Misri,
katika moyo wa Misri,
nao wameikosesha Misri katika matendo yake yote.
nao wameikosesha Misri katika matendo yake yote.
Kama mlevi aendavyo huku na huko,
Ukawa mlevi aendavyo huku na huko, Akitapika.
akitapika.
Kwa hivyo unaona ya kwamba yaani mlevi anatapika, anakaa juu ya matapiko na anakula matapiko. Nafikiria ni ugali kwa sababu amelewa. Sasa umeleta machafuko katika familia. Saa zingine wanawake, Mungu awabariki. Unapata mwanamke hakunywi pombe, mwanamke ameenda amekunywa pombe, amejikojolea, amejialia, amejitapikia, ameingia juu ya duvet ambayo ni ya white, mdomo unanuka kama mdomo wa choo, na mwanamke anamvumilia, anampusa na wanazaa watoto. Wanawake, Mungu awabariki. Lakini hao wengine wenye wanauza pombe, laana iko juu yenu msipowacha. Tumetangaza kutoka mambari haya na hakika unafaa kutii. Sasa unafaa kufanya nini ndio uokoke? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Kwa sababu tumewatia misumari sana, sasa wacha tuwapatie sabuni ya kuoga.
Waraka wa kwanza wa Yohana
5 mstari wa 11 na 12. Ukipata hiyo utaokoka.
Ikasema, Na huu ndio ushuhuda.
Inasemaje? Na huu ndio ushuhuda.
Ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
Ya kwamba Mungu Alitupa uzima wa milele.
Na uzima huu umo katika mwanawe.
Na uzima huu Umo katika mwanawe.
Yeye aliye na mwana anao huo uzima.
Yeye aliye na mwana Anao huo uzima.
Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Asiye naye mwana wa Mungu Hana huo uzima. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tunachokutangazia katika uwanja huu ni ya kwamba kila mmoja ampokee mwana wa Mungu, kila mmoja ampate Yesu Kristo, sababu ndani yake kuna uzima na uzima wa milele. Ndani yake kuna uponyaji na uponyaji sahihi. Ndani yake kuna amani na amani thabiti. Na wacha Mungu awabariki. Tukutane tena katika kipindi kingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Mahubiri haya yote na mengine ukiyataka kuyapata, unayafuatilia katika mtandao wa YouTube, unaandika Innocent Wabuyele na unafuatilia mahubiri yote na vipindi vingine vitakavyoendelea kutoka mahali hapa, tukiendelea kusemezana. Nataka kumwalika mama mwenzetu, Mama Esther, ukuje tumalizie na ombi. Tumalizie na ombi katika somo hili, ili ya kwamba ikiwa mvua itatukubalia, tutaingia katika somo lingine la usiku, tukiendelea kukunja jamvi kuondoka mahali hapa. Kwa hivyo kila mmoja amekaribishwa na uondoke katika dhambi, sababu utafungiwa nje. Wewe ukijifungia nje ni juu yako, juu hakuna dhambi itakufanya usiende mbinguni. Na hapo ukiwa na jambo nataka kukuambia kwa kinani utawaambia ndio uombe. Sasa nafasi ni ya kwako, mimi nimemaliza.
Basi kitupchen Jeiso.
Songa hapo kwa mwangaza.
Kongoi amu logoiwek chemiachen chekakekas. Ni ko kateunet ne inegei nekitechin icheket chekikelul kabwatutikwak ak sobonwekwak koek otwogik chebo inendet neya. Kakinyoru kele kimayan Jehova chi neya, kimayan chito Jehova nekirertaat, ako amu tuguk chekikeam ak keboisie chekikokonech asenet eng sobonwekyok. Koskoleng'utab rani ko kakokonech Kamuktaindet kobun kiboitiot kurset kole kemetoegei asikobit kenyoru sobon nebo koikeny. Mamitei oret age, mami kit age nemie kosir kemwechi Jeiso ne sorunindenyo. Ne inendet ko nechamech ak koribech. Akot nga kebokiti komeche ngap itebekei betut age ile ii, kobokit kot komangen oret, kobokit kotorun toret, kobokit kot korobonjo, lakini koribin Jehova. Inye nekikeribin akoi nguno, iwekyi kongoi Mungu ak inyonchi eng boroindo neu ni. Amu kikoribin Jehova, kikwai nemie sikobit isob akoi saisiechu. Chekitupche, mokakei. Mechelewan, meuit muguleldang'ung ak konyonchi inendet. Kamwa Jeiso eng kitabutab Mathayo 28 kaitenyi ko 19 kole obwancho tugul cheoimigei ak oloe tuguk chenyikisen asikobit amung'wok. Kurok Kamuktaindet, ongesaa. Ee Jehova Kwandanyo, Laitoriat neisobe koikeny. Netoror kaineng'ung eng kainaik tugul chekikure, chekikutoegei eng olda tugul. Mami kainet age neu inye, neu neng'ung Kamuktaindenyo, nekesarune biik. Kongoi amu itinye tetutik chemiachen akobo lagokuk chemengechen ak cheechen chekikelul kabwatutikwak. Kongoi amu takoyatat kurget ak ikure age tugul Jehova kou chomyeng'ung. Kasomin ale itestai ak indochi tuiyoni kou mieindang'ung. Kasaa chotok ng'ering'en kotokos ole imi eng kainetab Jesu ne Yetindenyo. Amen. Amen.